Ikupa Alex. Mheshimiwa
Ulinitaja Lucy Owenya, mwenyekiti.
Haya, Mheshimiwa Lucy.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mimi naomba tu niwaambie Mamlaka ya Mapato Tanzania lazima wawe marafiki wa wafanyabiashara. Wao wanaona ni ufahari kwenda kufilisi wafanyabiashara. Badala ya kutoa elimu, unaenda kufunga akaunti ya mfanyabiashara, unaenda kufunga biashara yake. Sasa ukishafunga biashara yake, wale wafanyakazi hawatafanya kazi, mnakosa pay as you earn na mnakosa mapato. Naomba muwaelimishe, hata kama mnawadai, wapeni muda walipe hicho mnachokitaka kwa muda, lakini na biashara iendelee. Mkizifunga zile biashara, na nyie pia mnakuwa mmekosa mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili zoezi la kuhakiki tini, sasa hivi unakuta watu wengi hawaendi kuhakiki tini zao, kwa sababu ukienda kuhakiki tini unakutana na madeni, na haya yamezungumzwa na wengi. Magari yamekaa zaidi ya miaka 20, wafanyabiashara unakuta unamdai mtu zaidi ya milioni 40, lakini mfanyabiashara anapeleka returns kila mwaka. Hivi ni kwa nini TRA wakusanye badala ya kukusanya hayo mapato unamwekea mtu deni mpaka linafika milioni 40, alafu ndo unakuja kumpa sasa hivi unamwambia alipe nani milioni 40? Mimi naomba niungane na wenzangu, hii kodi ya road license iingizwe kwenye mafuta na tozo itozwe kwenye magari ambayo yanatembea barabarani. Badala ya kufrustrate watu. Kuna watu kule Moshi wamefariki kabisa, unakuta mtu analetewa deni la milioni 200. Kuna mzee kweli kabisa amefariki pale Moshi, hajui atalipaje hizo fedha. Kwa hiyo naomba ndugu zangu mjaribu kuwafanya wafanyabiashara wawe marafiki zenu, na waheshimiwa wabunge muelewe kwamba hizi pikipiki mlizotoa kwa wapiga kura mna madeni mnadaiwa huko. Kahakikisheni mnaenda kubadilisha majina na mwelimishe mtu akiuza kifaa chake au ukimkabidhi mtu kifaa cha moto lazima abadilishe jina. Kuna siku 30 za kubadilisha, lakini mtu akishauza lile gari hajui kwamba kuna umuhimu wa kubadilisha jina. Sasa badala yake mnakuja kumwadhibu yule aliyebadilisha jina, mnamwambia alipe lile deni. Nafikiri hii si haki na si sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haraka haraka naomba niulizie kuhusu wale waliopanda mbegu DESI. Wale walikuwa ni watu waliojikusanya, kesi ilienda mahakamani na ikaisha. Kuna zaidi ya shilingi bilioni 14 zimelala pale Benki Kuu. Sasa nataka Mheshimiwa Waziri aje atueleze fedha zile zimeenda wapi? Au ndio mtindo wenu wa serikali mnazitumia bila kuwaeleza? Maanake hapa tulichanga fedha za maafa Arusha tukasikia zinajenga mochwari Mount Meru. Kwa hiyo hebu tuelezeni zile fedha ziko wapi na ni lini mtawapa hawa waliopanda mbegu fedha zao? Maanake kuna wengine wameshafariki. Kwa hiyo mtueleze, ukija ku wind up tuambie ni lini sasa mtawalipa hao waliowekeza fedha zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haraka haraka nami nizungumzie kuhusu EFD machines. Sasa hivi sijui hizi EFD machine zinatumika wapi na wapi. Mfano kule Moshi mpaka wa machinga wanatumia EFD machine, lakini hapa Dodoma maduka makubwa tu hawatumii EFD machines. Na mnajua kabisa, mlisema wenyewe, serikali ilisema itazitoa hizi EFD machines bure. Na naona hilo zoezi lilianza Dar es Salaam. Sasa kwenye mikoa mingine ni lini mtatuletea hizo mashine ili wafanyabiashara wadogo wadogo na wao waweze kutumia hizi EFD machine? EFD machine moja inauzwa shilingi 800,000. Mfanyabiashara mdogo ni vigumu sana kutumia shilingi 800,000 kununua hiyo mashine. Alafu zaidi ya hilo, hizi mashine haziko durable, zinaharibika haraka sana. Ukitengeneza mashine moja sio chini ya 100,000 mpaka 150,000. Sasa ni mfanyabiashara gani mdogo ambaye ataenda kununua mashine ambayo inaharibika kila wakati? Ukizingatia umeme wetu ndio huo, ukiingiza EFD machine kwenye umeme inaweza ikaungua. Sasa unakuta EFD machine zinaharibika kila wakati na inabidi ulipe hela kwa ajili ya kutengeneza hizo mashine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nijue utaratibu wenu ukoje. Ni watu gani wanaotakiwa kutumia hizi EFD machines na zinatumika sehemu gani Tanzania? Maanake kuna Watanzania wanaochekiwa kila siku na kuna Watanzania wengine wanakaa tu bila kuzitumia. Mheshimiwa Waziri, wakati unapokuja ku wind up, naomba na hilo Nalo utuelezee nini.
Asante sana mheshimiwa kwa mchango wako.
Bwege, bwege baba amekufa. Bwege baba amekufa. Bwege baba amekufa. Bwege aje hapa.